Kudhalilisha antu ba Murungu nigito Mungu akuwa atiri Biblia irua ipo njia ionekanayo kuwa safi lakini machoni pa watu, lakini mwishowe ni njia ya upotofu.
Ii.
Yeah.
Yaani njira ira muntu ona iri nkanya piu njira uo baiwite wichunguza wambi wachuria ni untu njira ibu imethone yakwa.
Ithongomi uu.
Kio twithaira kirindi kionthe isandi gitari mfano ndatubwithie mfano na ntiandamaanisha wi musabato asabato batibitha simia hii mfano tukubwithia
Twaindira
Kinya bo ibabwithagia, lakini muntu abwithagia akimenya gakubwithia nontu utibu atithaira utibu atithaira akimenya, abwithagia akimenya.
kinya babwithacia kabisa na utithiwa atikumenya. Lakini ndenda untalile antu barathungiri duniani baranene piu kanisa ni iriku mashoga ya maingi unchubwithitie uchunguzi ndeta mashoga bara maingi kanisa ya Katoliki bari kio ntu papa akua muka oye muka murume nto murume na witikiria indi mashoga ya maingi duniani Sunday Catholic antu meuto ugia guthoma iburitawa wala mwanamke kuvaa mavazi yampasayo mwanaume, maana kila afanyaye hilo ni chukizo mbele za Mungu.
No bubira antu bakona yaka nkuua
Ukona?
Ukona gukatharau
uthuku.
Lakini ndenda wite kanisa Sunday rwari miuto, si ndio?
Ii, ukera muntu were gwikira mubuto imeeyia buu burei.
imeia ibura maandiko maandiko ya makataa.
Lakini eta Sunday, lakini enda kanisa la Jumapili siku ya leo pale kwa madhabahu wakiimba mifuto hapo kwa madhabahu wakiimba ni mifuto wanaenda, yani kinyume na Biblia.
Ai kanisene betaa mibuto.
Watu wa Jumapili wanakanyanga kabisa, na ndio maana Mungu ametumana kwao, lazima waambiwe kweli. Na ndio tulisoma na ndugu zetu hapa kwamba Biblia inasema neno la Mungu litahubiriwa kuwa ushuhuda, maana sio wote watalikubali.
Ushuhuda.
Ndio maana hata wakiweka mahubiri unasikia hawa wanapenda kutukana, hawa ni wajinga.
Hawa wajinga hawana kazi za kufanya.
Ni kwamba kwa wanasema katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 19, Yesu anasema jambo ambalo ni la muhimu kabisa na pia nasi tunapaswa tujiulize. Anasema na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru. Ndio ntwethaira ugia mutapokea ni mtabarikiwa. Watu wengi watajaa hapo, lakini naenda anza kuambia msifanye hivi, msifanye hivi,
Mtoe ili mbarikiwe. Ukitoa kwa wingi
Eeh.
hakuna atafika hapo.
unabarikiwa kwa wingi.
Utiwarwa mauriji nontu
Ukitoa kidogo
Na
nuumubera.
unabarikiwa kidogo, ndio wanahubiri hiyo sasa.
ndio Yesu akasema, na ndio Yesu akasema kwamba hukumu ndio hii, kuwa nuru ilikuja ulimwenguni lakini watu wakapenda giza kuliko nuru. Unaona? Kwa hivyo lazima nasi tujiulize, ni aje watu wamependa giza kuliko nuru? Kwa sababu Mungu anasema hivi, wanasema hivi. Yaani wanataka Mungu afuate vile wanasema, sio wao kufuata vile Mungu anasema.
Wakageuza neno la Mungu. Wakaligeuza.
Kwa hivyo nafikiri swali lako nimelijibu vizuri kabisa.
Kwi bungi nkwendaa kuuria.
Ako na ingine swali
Ari kuthungira ikuuga atia?
Kuthungira ama uasherati huko njia mbili. Kuna uasherati wa kimwili na uasherati kuna uasherati hata wa fikra no ukathwani. Kwa mfano kuthungira na mtu, Biblia inakuhesabu ukiwa mwasherati yutalothungirire
Ii.
kuthoania ki.
wasoko ukalaitha muntu mukoge uthomi kurete twa Mathayo 5 mstari wa 19, Yesu arua amtazamaye mwanamke na kumtamani huyo ameshazini na yeye. Kumtazama tu unasema ya kumtamani tu umeshazini na yeye.
Ai, kiro magaa.